Mkandarasi anayejenga barabara pamoja na kituo cha kibiashara eneo la Suam mpaka wa Kenya na Uganda amelaumiwa kwa kuchelewesha ujenzi huo. Serikali imemuonya kuwa iwapo hatakamilisha kazi hiyo kwa wakati unaofaa atapokonywa kandarasi yake.
Barabara hii ambayo imekuwa ikijengwa kwa zaidi ya miezi 18 sasa.
So if you're operating beyond May, that is you.
Kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang pamoja na afisa kutoka ofisi ya Rais Timothy Kiplimo anayesimamia miradi ya serikali katika eneo hili wameelezea kutamaushwa kwao jinsi mradi huo umekwama kwa muda mrefu licha ya kuratibiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu.
Kazi ambayo inaendelea kule One Stop Border Post ipendezi hata kidogo. Imeendelea kwa njia ya ulegevu zaidi, at a very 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 slow pace, na tumeamrisha huyu contractor ya kwamba kama serikali hatutamruhusu a slow pace ya ujenzi wa One Stop Border Post.
Ojwang anasema mwanakandarasi huyo ameonekana kukosa uwezo wa kufanya kazi hiyo, kwani kufikia sasa bado hana ufahamu ya idadi ya vibarua wenye ujuzi anaohitaji ili kuhakikisha shughuli hiyo inaharakishwa ipasavyo.
Wale wafanyikazi wanahitajika ni skilled laborers kama carpenters ambao wanahitajika, fitters, masons ambao wako available katika kaunti hii, na ndio tumesema ya kwamba architect mwenyewe aje hapa siku ya Tuesday na tuhakikishe ya kwamba hawa wafanyikazi wanaohitajika kuharakisha ujenzi wa zile buildings 7 katika Suam One Stop Border Post iweze kuharakishwa, basi hao wafanyikazi waweze kupatikana.
Afisa huyo sasa anaitaka idara zinazohusika na miradi hiyo ya serikali kutembea mashinani na kufanya mikutano na wanakandarasi na washikadau mbalimbali kubaini changamoto zinazokumba baadhi ya miradi hiyo badala ya kusalia ofisini bila ufahamu wa hali halisi nyanjani.
Mambo ya kuhusu mkutano ya barabara hii ya Kitale-Suam Road na One Stop Border Post, tumesema ya kwamba mikutano kuhusu miradi hii mbili zifanywe hapa Kitale. Director General wa Kenya Highway Authority pamoja na timu yake wakuje tufanye mikutano hapa Kitale, kwa sababu mikutano ya kufanyiwa Nairobi basi inaweza kosa kuwa na ile input ambayo inatoka kwetu sisi.
Yote 9, 10 ni kuwa maafisa hao wamefurahishwa na jinsi ujenzi wa barabara kilomita 45 kutoka Kitale hadi mpaka wa Suam unavyoendelea na kuelezea kufikia sasa takriban kilomita 30 tayari zimewekwa lami.
We want to ensure that the contractor finishes with what can be affected by rains before the onset of rains, so that the remaining work can move on even when the rains are on.
Ni ujenzi ambao umekawia kwa zaidi ya mwaka mmoja unusu, huku maafisa wakuu wa serikali katika kaunti ya Trans Nzoia wakiwa na matumaini utakamilika kabla ya mwezi wa 6. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.